Election Station.
Mtazamaji, ni Kivumbi 2017 kama tulivyoelezea hapo awali, kipindi ambacho kinakuja sehemu ambazo tumepeleka wanahabari kuchukua usukani wa kipindi hicho. Hii leo tuko katika maeneo ya kaunti ya Meru na vile vile tutakuwa katika kaunti ya Kajiado. Na moja kwa moja hivi sasa basi tunakwenda hadi katika kaunti ya Meru ambako mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi atakuwa anaongoza mkumbo wa kwanza wa kipindi hiki cha Kivumbi 2017. Mary, nadhani unanipata vema, naomba uchukue usukani kwa sasa.
Asante sana Alimanzu. Hapa tunasema muga au muga muno au mugeni. Na mtazamaji, tuko katikati mwa jiji la Meru. Tumezungumza na wakazi wa Meru, wametuambia mambo ambayo yanawakabili. Wanasema kwamba vijana na akina mama wanataka mikopo kwa riba ya chini. Wanasema gharama ya maisha iko juu sana, wangependa ishushwe. Miundo msingi wanataka iboreshwe, hasa barabara na vile vile umeme. Vile vile wanasema wana matatizo ya maji, na mwisho kabisa kilimo kuboreshwa. Wameguzia kilimo cha miraa na vile vile ndizi. Na basi mtazamaji, ndiposa tuko naye Rahim Dawood ambaye ni mbunge wa Imenti North, ataweza kutuambia jinsi wamejipanga kuweza kusuluhisha matatizo ambayo yanawakabili wakazi wa Meru, hasa vijana. Na kutokana na hilo, mtazamaji, mwenzangu Mark Namaswa yuko upande huu mwingine, amezungumza na wakazi na yuko tayari sana kuweza kuendesha uchaguzi ama upigaji kura. Mwenyewe amejiita afisa mwandamizi wa IEBC. Basi nikupeleke kwake moja kwa moja ili aweze kuzungumza na wakazi ambao watapiga kura, na mwishowe tutaweza kupata kujua matokeo ni yapi.
Shukran Kilobi. Kama afisa mwandamizi wa IEBC maeneo ya Makutano, tuko tayari hapa na masanduku yetu ya upigaji kura, na tuna wananchi kadhaa ambao wamejitokeza hapa tayari kupiga kura. Kuna jamaa moja hapa, hebu tueleze unaitwa nani na swala lipi unaona ni la muhimu sana katika eneo hili?
Kwa majina kamili naitwa Julius Mwirigi. Swala la kamili kabisa ni ya usalama, mtu wangu.
Okay, sawa. Shukran sana. Amesema usalama ni swala nyeti sana. Jamaa mwingine hapa, swala lipi ambalo unaona lahitaji kushughulikiwa kwa haraka sana hapa?
Usalama wa maisha.
Naam, jamaa wa pili pia amenieleza kwamba ni swala la usalama ambalo litashughulikiwa. Makutano, mko tayari? Naam, tutarejea muda usio mrefu kwa maswala ya upigaji kura. Kwako Kilobi.
Na asante sana Mark Namaswa, karibu sana mheshimiwa. Shukran sana kuweza kuitikia wito na kuweza kufika.
Karibu, karibu Meru. Asante.
Umesikia mambo ambayo yanaathiri wakazi wa hapa. Je, mna mpango upi wa kuweza kusuluhisha mambo haya ikizingatiwa kwamba wewe umekwepo kwa miaka 5? Je, mbona mambo haya yangali yanakuwa kizungumkuti kwa wakazi wa Meru kwa jumla?
Kwanza wacha nikaribishe KTN hapa Meru, North Imenti.
Naam.
Mambo swala ya vijana, kwangu kwanza nimemaliza hapa, nimeanza, nimetengeneza youth centers. Nimetengeneza kila ward kuna youth center, na tumeanza juzi tu kuwa train kwa computer na life skills. Upande lakini kwanza nikuambie, nikukosoe kidogo, hatujakaa miaka 5, yetu ni miaka 4 na mwezi 3, lakini kwa hiyo miaka hizo tumejaribu vile tutaweza kufanyia youth kuwa empower na tuangalie mambo ya maji, swala ya maji pia kunaye, lakini hiyo ni ya county government.
Sawa.
Upande wa security ukiangalia tuko sawa, North Imenti hatuna shida chochote. Pale tuna shida kwa Meru County ni upande wa Meru North na upande wa Tigania pia, wale wanazozana na watu wa Isiolo kwa mifugo, lakini hasa hapa kwetu hamna shida kabisa ya upande wa security.
Na wakazi wamezungumza kuhusu kilimo na hasa kilimo cha ndizi na vile vile miraa. Na bila shaka miraa imekuwa ni mmea ambao umezungumziwa sana na umekabiliwa na changamoto mbalimbali hasa katika soko la kimataifa. Je, hali iko vipi? Wakazi wakikusikia unaweza kuambia nini? Je, imekubalika?
Kwa ukweli wa mambo ya miraa ni shida lakini tunashukuru Jubilee, serikali ya Jubilee imeitega kama cash crop. Na pia mimi wakati nilikuwa Geneva tulikuwa na mkutano ya UN, niliweza kuongea na wajumbe kutoka Ulaya waangalie vile wataweza kuondoa Hiyo vikwazo. Pia tuliongea na Boris Johnson, ule foreign minister wa UK juzi wakati alifanya ziara hapa, na tushamzungumzia na hakika rais wetu Uhuru Kenyatta pia ashaongea na Theresa May, prime minister, na tunaangalia mikakati vile tutaweza kuondoa hiyo ban. Pia tunataka kuangalia vile tutaweza kufanya soko ya miraa, tuweze kutafuta soko zingine kama soko za China hatuja explore ya India, hatuja explore markets nyingi. So nafikiri tumepewa 1 billion na serikali ya Jubilee ya kuangalia hizo markets na mikakati zifanywe.
Tulipozungumza na wakazi walisema kwamba hawajahisi hiyo shilingi bilioni 1 imetumika vipi.
Kwanza kwa ukweli hiyo pesa hazijatumika bado. Shauri hizo pesa zimewekwa, zimetegewa na hazijatumika. So sioni kama watu wanafaa waulize hiyo pesa, sidhani zitaenda directly kwa farmer, zitakuwa zinawatengenezea market vile wataweza kuuza bidhaa.
Naam.
Lakini upande wangu North Imenti hatuna miraa nyingi. Miraa ni Meru North, upande wa Igembe na Tigania. Hapa kwangu ni mambo ya ndizi, mambo ya viazi, mambo ya chakula hii nyingine ile hata tuna export chakula mpaka zinaenda ng'ambo. So hapo ndio tuna ile shida tunaye, labda ni maji, irrigation, ndio hiyo ndio tunataka next county government ile itakuja iweke maanani kwamba mambo ya maji ifikishe kwa nyumba, kila nyumba, na itupatie maji ya irrigation.
Naam.
Hiyo ndio kitu muhimu tunahitaji. Upande wa barabara nafikiri Jubilee tumefanya vizuri. Hasa mimi North Imenti niko na barabara zaidi ya kilomita 130. Niko na 6 billion worth of roads ile inajengwa kwa constituency yangu. So hapo sina shaka tutaweza, tukitengeneza mazao tutaifikisha kwa soko.
Na vijana wamesema kwamba wanataka mikopo kwa riba ya chini. Je, mtafanya vipi kuwawezesha kwamba kuwepo na mkopo?
Upande wa vijana kupata Uwezo Funds.
Naam. Boss, subiri kidogo, subiri kidogo, tutaongea na wewe baadaye.
Uwezo Fund tuko naye, Uwezo Fund tuko naye iko na shilingi tumepeana, sisi ndio the best constituency in Meru County, na tumeweza kupeana kwa vijana na wamama, na lakini shida ile inatokezea vijana hawaombi pesa.
Naam. Naam. Naam.
Shauri labda hawaelewi ni vipi watazipokea. So nawaomba vijana, pesa za Uwezo tuko nazo, pesa ya Youth Fund tunazo pia, lakini kulipa ndio shida. Mkopo kupeana haina shida, lakini kulipa ndio shida.
Na je, wamehamasishwa ili wajue kwamba fedha hizo zipo? Kwa sababu wengi ambao tuliongea nao walisema hawajui jinsi wanaweza kupata hizo pesa.
Wanajua.
Kwanza wengine kabisa hata hawana ufahamu kwamba hizo pesa ziko.
Wacha niseme hiyo sio ukweli. Uwezo Fund rais mwenyewe alilaunch, tulikuwa hata na waziri Sicily Kariuki na tukapeana macheki za Uwezo. Wamama wamewahi kuchukua, vijana wanaogopa shori, hawataki kuwa guarantors wa moja kwa mwingine, lakini tutajaribu kuwaeleza kwamba Uwezo sio lazima ukuwe na project ukuwe naye, lakini tutakutengenezea proposal kutoka kwa ofisi yangu.
Na vile vile wakazi wamelalamikia gharama ya juu ya maisha. Je, mnapania kufanya nini hasa wewe ambao umekuwepo? Utawaambia ni nini hasa wanafaa kuchagua wewe? Ni nini hasa utafanya kuhakikisha kwamba gharama ya maisha imeshuka?
Maisha ya gharama ya maisha sio Meru peke yake.
Naam.
Maisha zimekuwa ngumu, kazi zimepoteane, kazi zimepotea.
Lakini kila mtu anafaa atetee kwake.
Ile tunafaa tufanye kama viongozi ni kufanya environment conducive kwa biashara. Kama kwangu hapa North Imenti utakuta mtu anatoka kutoka mbali mbali wanakuja kufanya biashara hapa.
Naam, naam.
Inamaanisha hapa kuna biashara nzuri kuliko mahali walitoka. So nafikiri tushapandisha, tumefanya environment conducive for business.
Naam, tukimalizia kama sekunde 30, wito wa amani. Vijana naona wanakupenda sana, wamejaa hapa, hata tujui tuongee vipi. Wanashinda ukikuita huko nyuma nyuma. Utawaambia nini wito wa amani tukikaribia uchaguzi mkuu?
Vile ningesema kwamba wenye siasa wakome kutumia vijana vibaya wakati wa siasa. Shauri wenye siasa tutakuwa tunacheka. Hata jana tulikuwa na mwenye siasa ule mpinzani wangu kabisa, ule ako namba 2 kwangu, nimemweleza kwamba tusitumie vijana vibaya. Shauri vijana pia wasikubali kutumika.
Leo tutaenda tukimaliza tarehe 8, maisha bado itakwako. Mimi na huyu kiongozi mwingine tutakuwa tunacheka, tunakula, tunafanya. Lakini vijana wameuana shauri ya sisi. Naomba tusipigane, tufanye kura ya amani, na tarehe 8 kila mtu ajitokezee haki yake.
Naam. Naam.
Usipopiga kura, ukiuza kura yako haitakusaidia.
Umeuza haki yako. Asante sana mheshimiwa, asante kwa wakati wako.
Asante. Mungu awabariki.
Naam. Na mtazamaji, amekuwa ni Rahim Dawood ambaye ni mbunge wa Imenti North, ameweza kuzungumza nasi, nadhani wakazi wa Meru wameweza kumsikia. Na basi mtazamaji, tutaenda kwake Mark Namaswa. Mvua imeanza kunyesha hapa kidogo, lakini tutastahimili ili aweze kutuambia kuhusiana na afya, usalama na gharama ya maisha. Wakazi wa Meru wanahisi kwamba ni suala lipi linafaa kupewa kipaumbele? Kwako Mark.
Naam, Kilobi, wapigaji kura wamekuwa hapa wakiendelea na shughuli hiyo. Kumekuwa na manyunyu, lakini bado upigaji kura unaendelea. Tukitazama masanduku yote matatu ya usalama, afya na gharama ya maisha, unaona kwamba madebe haya yanaendelea kufurika kwa kura za wakazi wa maeneo haya ya Makutano. Wanaendelea kupiga kura na ni kama ni kikundi cha mwisho ambacho sasa kinafanya kukamilisha kupiga kura, kwani kulikuwa na manyunyu hivi na muda si mwingi tutakuwa tunahesabu kura hizi kubainisha ni masuala yapi ambayo ni nyeti sana katika maeneo haya ya Makutano katika kaunti ya Meru. Kwako Manzu.
Nama, asante sana mwanahabari mwenzangu Mark Namaswa, na vile vile kwa upande mwingine pale Mary Kilobi ambaye alikuwa akiongoza mahojiano hayo. Mtazamaji, tunapumua kidogo, lakini tutakaporejea nitakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kajiado ambako mwanahabari mwenzangu Hassan Jumaa na vile vile Mashirima Kapombe watatuarifu na kinachoendelea kutoka katika kaunti ya Kajiado. Hii ni KTN News mtazamaji, stesheni yako ya uchaguzi 2017. Endelea kuwa nasi.
KTN News, your official election station.